Je, wewe ni mtu ambaye ukiwa mtu ni ex wako, je, bado kunakuwa kuna urafiki au mahusiano yanakuwaje kwenye experience yako wewe?
Experience yangu mimi na ex, I don't think mtu anatakiwa ku keep in touch kwangu mimi, ku keep in touch na exes, kwa sababu tushai kuongea hiki kitu before kuna kuhusiana na mambo ya exes. Naamini kwamba ex ni mtu ambaye mliachana na kuna sababu kabisa iliyowafanya nyinyi mwachane. Kwa sababu mfano kama mimi, and I always say this, kwamba katika watu wote ambao nimekuwa nao mimi kimapenzi niliwapenda. Kwa hiyo tulivyoachana ni tuliachana kwa sababu upendo either ulipungua au tulishindwana in one way or another, kwamba nimekushindwa au yeye kanishindwa, tukaachana. Kwa hiyo sidhani kama kuna sababu yoyote ya maana nzuri ku keep in touch like that. I mean, if we see each other kama on the streets and whatever, yeah, sidhani kama kuna any grudges or anything like that.
Mnasalimiana.
Naweza kumsalimia nikikutana naye, yeah, hi, how are you, fine, lakini kupigiana simu na kujuliana hali, tunaendelea vipi, tukutane, si tusalimiane, with me sione kama kuna sababu ya kuongea, kwa sababu mlishakuwa na mapenzi.
Je, kama alikuwa ni rafiki yako? Maana mimi naamini watu wengi kabla hawajaingia kwenye mahusiano kunakuwa kuna ule urafiki. Kama alikuwa ni rafiki yako, je, labda kabla hamjaingia kwenye mahusiano?
Sasa hapo umeniuliza experience yangu mimi. Sijawahi kuwa na boyfriend ambaye alikuwa ni rafiki yangu hivyo.
Nipe tano. Wewe ni wa kuzama na kwenda.
Yeah. Na nazamaga kweli.
Basi. Noma sana.
Nazama hovyo.
Anita. Anita.